Kwa majina anaitwa Mohamed Muya, kocha wa Fountain Gate Football Club inayoshiriki ligi daraja la kwanza Tanzania Bara. Tulikuwa kwenye kundi B ambalo lilikuwa linashirikisha timu za Geita, Pamba, Rhino Alliance, Mbao, sisi Fountain Gate, Transit na Arusha FC. Tumecheza ligi na tumepata bahati mbaya, malengo yetu tulikuwa tumejiwekea katika mwaka huu hayakwenda katika utaratibu ambao tuliutarajia. Awali tulikuwa na malengo ya kucheza mpaka robo finali ya kombe la FA. Lakini si vibaya, ambaye alitutoa sisi timu ya Rhino amefanikiwa kufika katika hatua hiyo. It means pengine tungekuwepo hapo tungeweza kufika na sisi katika hatua hiyo. Kwa upande wa ligi daraja la kwanza msimu huu ambao ni msimu wetu wa kwanza pia haukwenda vizuri sana. Raundi ya kwanza tuliweza kupata matokeo mazuri na tulikuwa katika nafasi tatu za juu. Lakini katika raundi ya pili mechi ziligawanyika. Baadhi ya michezo tuliocheza tulipoteza, ilipelekea kudondokia nafasi ya tano. Kama tunavyofahamu msimu huu timu zinashuka kutoka daraja la kwanza timu nane. Katika kundi A timu nne na kundi B timu nne, lakini zilizobakia nafasi ya tano na sita zinatakiwa zicheze. Sisi wa kundi B tulikuwa tunacheza tunatakiwa tucheze na mshindi wa sita wa kundi A ambaye sasa ni Lipuli. Tumekwenda kucheza Iringa mechi ya kwanza juzi tarehe 23. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu si haba tumeweza kupata matokeo ya sare ya 1-1. Mapungufu yalijitokeza kiasi kwa wachezaji wetu. Kama nilivyosema awali kabla hatujafika kule Iringa kwamba Lipuli ni timu kubwa tunaiheshimu, ni kati ya timu ambazo zilikuwa ligi kuu, zimeshuka katika msimu huu. Lakini ili kufahamu ligi daraja kwanza ni ngumu sana. Timu zote zilizoshuka kutoka ligi kuu zimeshuka kwenda daraja la pili, isipokuwa Lipuli ndo amesalia. Ni timu yenye experience na inapambana na sisi ambao ni wachanga kabisa katika ligi, lakini tumeweza kuonyesha maajabu pale Iringa. Tulikosa nafasi katika kipindi cha kwanza za wazi kama nne. Hili ni tatizo la timu yetu ambalo limekuwa ni la muda mrefu, lakini ni tatizo la kitaifa kwa upande wa mastriker. Ndio maana hata katika klabu zetu kubwa za taifa hapa Tanzania nyingi zina wachezaji kutoka nje ambazo zinafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa sisi walimu wa Tanzania tunaendelea kupambana kuhakikisha tunaweka vijana wetu pia mastriker hawa katika ufahamu wa kuweza kutulia wanapokuwa katika sehemu ya finishing zone, kwa sababu tuna uwezo kutoka nyuma, timu yetu iko vizuri na develop vizuri katika midfielder, kwenye finishing kidogo tunatengeneza kabisa nafasi, lakini ile sehemu ya kupasia nyavu ndo bado imekuwa changamoto. Kwa hiyo tulipambana kutoka dakika hiyo 20 kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili, dakika za mwisho kabisa tulifanikiwa kusawazisha hilo goli tukatoka 1-1. Kwa hiyo hii sare ya 1-1 tunakwenda kupambana tena tarehe 29 pale Gairo Jumamosi na timu ya Lipuli. Kipindi hiki chote sasa hivi tutakaa ni kwamba tupo tunafanyia kazi sehemu ya finishing, yani the way jinsi ambavyo tunatakiwa tupasie nyavu, sababu wachezaji kutoka nyuma, timu yetu kwa kweli ni timu moja bora sana katika ligi, watu wengi walioshuhudia wanaweza wenyewe wakatoa ushuhuda. Imekuwa ni timu ambayo kwa kweli basi bahati mbaya zimetokea, lakini ingekuwa na uwezo wa kupanda kama jinsi ambavyo tupanda daraja la pili kuja daraja la kwanza, ilikuwa tuna uwezo wa kupanda pia kutoka daraja la kwanza kwenda ligi kuu. Lakini yote kwa yote ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu, yeye ndo anajua kwa nini ametuchelewesha hapa. Mimi na imani kwamba ametuchelewesha hapa kwa mazuri zaidi, ili tuweze kujipanga zaidi, wachezaji wawe wakomavu zaidi. Kwa timu tulionayo, endapo tutarekebisha pale sehemu ya kupasia nyavu tu, ni timu ambayo hata ikiingia ligi kuu sasa hivi inaweza kutoa ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo tunakwenda kupambana na Lipuli, tunamheshimu mpinzani wetu, lakini tuna uhakika kwamba kwa uwezo tulioonyesha pale ugenini, hapa nyumbani napenda kuambia wapenzi wetu, kwanza tunaanza kumwambia bosi wetu, tunamshukuru kwa jinsi ambavyo ametusapoti. Tunawashukuru wapenzi wetu waliokuja mpaka Iringa kutusapoti. Pale Iringa siku yetu kama tuko nyumbani. Sasa tunawaomba pia waendelee kutusapoti na hapa Gairo, Gairo ni kwetu. Kwa hiyo nategemea motisha na motivation ya kwao itaendelea kuwajenga wachezaji kufanya vizuri zaidi hapa nyumbani, ikibidi tupate magoli mengi zaidi kwa sababu tushafanyia kazi yale makosa yaliyojitokeza.